Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapo ni mahujaji wetu. Tumeona hapa ni Sheikh Abdi John akiwa na pamoja na daktari ndani ya basi, tukielekea kwenye uwanja wa Mina na kusubiria kwenda Arafa, huku wakimkabir Allah, wakimuitika Mola wao kwa talbia. Laka wal mulk la sharika lak, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka lak.
لبيك اللهم
لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
لا إله إلا هو ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وآله وصحبه. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala salamu tunamwomba Mwenyezi Mungu azipeleke kwa mtume wa umma Muhammad na ali zake na masahaba zake na wote wataufuata mwenendo wake mtume kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ndugu yangu Haji, ndugu yangu Haji, ndugu yangu Haji, nafasi ambayo tupo, kuna matokeo mengi yametokea huko nyuma, hayataniruhusu muda kudondoa moja baada ya lingine kwa yale ambayo yalikwenda yanatokea kwenye hija ya mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatangaza mwaka huu ninakwenda hija. Masahaba kila mmoja nyumbani ndio wimbo, siwezi kukosa kuhiji na mtume wangu sallallahu alaihi wasallam. Wakatoka watu na wake zao, wakatoka masahaba zaidi ya 100,000 wakiwa na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanakuja, mtume anaweka anapiga breki pale Dhul Hulaifa Madina, Hapo masahaba wetu ghafla tayari ameingia ndani ya shuka mbili nyeupe. Masahaba wameingia ndani ya mashuka yao meupe, wanaandaliwa kutoka kuingia sasa Maka. Mtume anatoka juu ya mnyama, tayari ameweka nia kwa kuondoka. Lakini kabla ya kuondoka, anamwendea mama yetu Bibi Aisha radhiallahu anha ndani ya haudaji yake, kale kaduni kake ambako ni kwa ajili ya safari. Anamtazama mle Aisha, anamtolea salamu, salamu alayki ya Aisha. Aisha anaitikia salamu, lakini mama yetu yuko analia. Aisha analia sana. Mtume akashtushwa, Aisha unalia nini? Tunatoka, tazama masahaba wote wanabashasha, wote wamefurahi, tunaendea ibada kubwa. Aisha unakwenda kwa hiji na mimi mume wako unalia, kitu gani tena Aisha? Aisha analia. Mtume alishindwa kupata tafsiri, Aisha analia nini? Mtume akamuuliza Aisha, nufisti ya Aisha, Aisha umeingia katika hali ya nini? Kwenye midundo ya miziki, kuwa nimefanya auti na familia, kwenye maasi na kadhalika na hivyo. Tizama mama jasiri anainua mtoto kuona fadhila za hija, anamwambia Mtume, hadha hajjun, huyu anaweza kuhiji hata katoto kangu. Mtume anamwambia naam, ndio, wala kila ajr, na wewe una thawabu za hija ya huyo. Tuwapeleke watoto kwenye viwanja vizuri, tuhuishe sunna nzuri ya kuwapeleka watoto wetu kwenye joto la ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanazuoni wakafahamisha, na hapa inaonyesha moja min mahasini hadha din, miongoni mwa mazuri ya hii dini ya Uislamu. Mtoto akifanya dhambi haandikiwi dhambi, lakini akifanya la kheri wazazi wanapata thawabu. Akifanya dhambi wazazi hawaandikiwi dhambi za huyo mtoto. Hii ni moja miongoni mwa mazuri ya Uislamu. Mtume anamwambia yule mama, naam, ako katoto kako kakifanya hija, thawabu zipo na hija imekubaliwa, ajira ya hija yake unaipata wewe, ikawa imewekwa. Na katika nchi hii mtu anakuja umra na mtoto, kuna baba na mwanaye, na anafanya naye ibada hiyo. Wameyatoa wapi? Hapo kwenye fatwa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, mtume huyo anakuja kwenye ibada ya hija, mambo ni mengi mno. Tayari tawafu wamemaliza ya umra hiyo, wanaingia ndani ya ibada ya hija. Nafasi kama hii ya Arafa, amefika kwenye viwanja kama hivi vya Arafa sallallahu alaihi wasallam. Siluhu bimai wa sidr, muosheni ndugu yenu kwa maji na sidr. Wakafinuhu fi thawbaihi, na muwekeni sanda yake iwe ni zile shuka zake mbili, sanda yake iwe ni zile shuka zake mbili. Wala tukhamiru rasahu wala wajha, wala msifunike uso wake wala kichwa chake, acheni kichwa chake uso wake wazi hivyo hivyo. Fa innahu yub'athu yawma alqiyamati mulabbiya. Allahu akbar! Huyu ndugu yenu atafufuliwa siku ya Kiyama, yuko analeta talbia. Ataamka.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.